Fungula njia, fungula njia.
Yeye pale ndio ataenda.
Mnatoka mnaiacha tutabeba. Wewe kushinda ya kushinda. Ya kutoka sasa hapa. Huya huu na wewe. Funga pale, toka njia. Eh. Ache tusasi shenda. Tuache sasa njia wazi. Twende.
Gari mkupita pale atapita na acceleration ya mingi.
Paketi sawa ni pale.
Twende, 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 twende.
Pole pole, nyorosha, nyorosha, nyorosha.
Sero, unamaliza unatoka unaenda
Naenda bro.
Tafadhali sana tuache pale wazi, wandugu, tusikiane, dakika zinaropa. Ya Uvira na pia mafans wa mziki wa nyumbani na kwa kanisa. Kwa hatua hii tumeanza toka jana na leo tuko hapa, tutakuwa Artiste pia tunasema pia karibu sana. Nous disons merci na tunaconfirmer présence ya son excellence le ministre de la Justice. Ningeomba, s'il vous plaît, piano. Ningeomba wasanii, watangazaji kuacha pia nafasi ili tupate kabisa kuingia katika ibada takatifu.
Maua mdepo zetu chini hapa.
Ninawashukuru kwa kunipa neno ili niweze kuaga kijana huyu. Kwa kifupi, kijana huyu ni kijana nafikiria Ni ya jamaa ndiyo famie, sababu nimekuwa na watoto wanane, yeye imekuwa mtoto wa sita. Lakini kitu yenye nilifurahia kama alifika kuwa mwimbaji au musicien. Ninakumbuka kulikuja ministere moja ya evangelisation kutoka Afrika Kusini, na hapo tulikuwa tunakosa waimbaji. Nikaenda pale nikaomba, nikamwacha pale, alifanya miezi 6 na akawa mwimbaji wa kanisa, lakini hakukawia muda mfupi kwa sababu ya ujana. Nikasikia anakuwa anaimba hii yake iko anaimba. Basi kuna kitu nilimshauria ndani ya maisha yake, nikamwambia ya muhimu ungikuwa unaimbia Yesu. Akanambia mimi siwezi kumwacha Yesu, lakini nitaendelea kufanya kazi hii. Kwa hiyo mpaka muda huu, kitu yenyewe nilishangaa kuanza utoto wake, hakuna siku aligonjwa. Hapana, yeye alikuwa mzima sana, hata siku moja kusikia kichwa kinauma. Lakini katika mwezi huu alinitumia picha ndani ya telefoni, baba mguu umevimba usiku. Nikaangalia ndani ya telefoni kutana mguu umevimba. Nikaomba, nikamuuliza asubuhi yake, umesikia? Sema nimelala vizuri, lakini kitu nitakuomba usijaribu kwenda kuwafumo, uendelee na neno la Mungu, uende kumaombi. Akasema baba, mimi siwezi kwenda hata kuwafumu, lakini niko mzima na hivi nimeenda kukazi, hakuna fasi kunauma tena. Akanambia hakuna fasi panauma. Nikamwambia nenda basi kule kwa hospitali wakupime, waangalie kama ni kitu gani kimekuletea matatizo. Mguu vimbe tu na ukose kuwa mzima. Basi nyuma yake akanambia nimepona, sijisikie kuwa tena mgonjwa. Nikashukuru. Basi nilikuwa tu asubuhi, mdogo wake anakuja kuniambia baba, kuja kuko habari mbaya. Nikasema habari, anasema inawezekana Gave amezimia na twende Uvira ndio tutajua yale maneno. Kukutana kumbi Bwana emembeba. Lakini nimeshukuru sana kwa sababu dakika ya mwisho aliendelea kujipatanisha na Yesu, na hiyo nikashukuru sana. Na hivi nimekuwa kama ninakatwa na kisu, niko naregea sana. Tazidi kuniombea kwa sababu ni kijana, sababu sijaona umati kama huu. Ni kijana alikuwa anapenda watu karibu wote. Kwa hiyo nashukuru kwa kamati hii yote yenye kuwa hapa, na Bwana aendelee kuwabariki, na wa vijana waendelee kumwamini Yesu kama yeye hivi ememwamini, msiachilie tu. Amen.
Mwalose watotimbo ano iyanja lusuku lotwalo welwa na ono mbochwa neto.
Majina. Marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Gabriel Kabwe Kashindi maarufu Mr. Gave. Marehemu Gave alizaliwa pa Uvira tariki 15 mwezi wa 8 mwaka wa 1994. Baba wa marehemu Anaitwa Asende Eala Abwe wa jamaa ya Bashimunyaka, familia ya Bashie Ala Bashi Ebolela. Na mama wa Gave anaitwa Nasango Josephine wa jamaa ya Batombwe. Wawili wote hao bado ni hai. Masomo. Marehemu Mr. Gave alisoma akabahatika kupata diploma ya taifa katika chaguo ama taaluma la elimu ya msingi katika kimombo option pédagogie générale kwenye shule la kisekondari la Cinquantenaire mnamo mwaka wa 2013. Kazi. Mr. Gave alijihusisha na sanaa ya muziki, katika kimombo wanasema art musical, tokea mwaka wa 2008 hadi tariki 16 mwezi huu wa saba na mwaka huu tunao wa 2026. Aidha, tuwafahamishe kuwa katika kazi yake ya sanaa ya muziki, kijana Mr. Gave amewajibika na ameutendea kazi hiyo miaka 18. Katika kazi vivyo hivyo amekuwa mfanyakazi katika shirika la Popoli Fratelli. Ndoa. Marehemu Mr. Gave alikufa bila kuoa. Marehemu Mr. Gave alikufa bila kuoa. Marehemu Mr. Gave alikufa bila kuoa. Kifo. Mr. Gave alikufa kifo cha ghafla. Kuishi hapa duniani, unapopiga hesabu utakuta ya kwamba Mr. Gave ameishi miaka 32 tu. Sisi jamaa la Bashimunyaka, familia ya Bashie Ala, Bashi Ebolela, wajomba pamoja na marafiki, tunamtakia pumziko njema. Miwechi Miomo.
Aksanti.
Excellence, Monsieur le vice-gouverneur et gouverneur à l'intérim.
Karibu mzee.
Ninawashukuru kwa kunipa neno ili niweze kuaga kijana huyu. Kwa kifupi, kijana huyu ni kijana nafikiria Ni ya jamaa ndiyo famie, sababu nimekuwa na watoto wanane, yeye imekuwa mtoto wa sita. Lakini kitu yenye nilifurahia kama alifika kuwa mwimbaji au musicien. Ninakumbuka kulikuja ministere moja ya evangelisation kutoka Afrika Kusini, na hapo tulikuwa tunakosa waimbaji. Nikaenda pale nikaomba, nikamwacha pale, alifanya miezi 6 na akawa mwimbaji wa kanisa, lakini hakukawia muda mfupi kwa sababu ya ujana. Nikasikia anakuwa anaimba hii yake iko anaimba. Basi kuna kitu nilimshauria ndani ya maisha yake, nikamwambia ya muhimu ungikuwa unaimbia Yesu. Akanambia mimi siwezi kumwacha Yesu, lakini nitaendelea kufanya kazi hii. Kwa hiyo mpaka muda huu, kitu yenyewe nilishangaa kuanza utoto wake, hakuna siku aligonjwa. Hapana, yeye alikuwa mzima sana, hata siku moja kusikia kichwa kinauma. Lakini katika mwezi huu alinitumia picha ndani ya telefoni, baba mguu umevimba usiku. Nikaangalia ndani ya telefoni kutana mguu umevimba. Nikaomba, nikamuuliza asubuhi yake, umesikia? Sema nimelala vizuri, lakini kitu nitakuomba usijaribu kwenda kuwafumo, uendelee na neno la Mungu, uende kumaombi. Akasema baba, mimi siwezi kwenda hata kuwafumu, lakini niko mzima na hivi nimeenda kukazi, hakuna fasi kunauma tena. Akanambia hakuna fasi panauma. Nikamwambia nenda basi kule kwa hospitali wakupime, waangalie kama ni kitu gani kimekuletea matatizo. Mguu vimbe tu na ukose kuwa mzima. Basi nyuma yake akanambia nimepona, sijisikie kuwa tena mgonjwa. Nikashukuru. Basi nilikuwa tu asubuhi, mdogo wake anakuja kunambia, baba kuja, kuko habari mbaya. Nikasema habari, anasema inawezekana Gave amezimia na twende Uvira ndio tutajua yale maneno. Kukutana kumbi Bwana emembeba. Lakini nimeshukuru sana kwa sababu dakika ya mwisho aliendelea kujipatanisha na Yesu, na hiyo nikashukuru sana. Na hivi nimekuwa kama ninakatwa na kisu, niko naregea sana. Tazidi kuniombea kwa sababu ni kijana, sababu sijaona umati kama huu. Ni kijana alikuwa anapenda watu karibu wote. Kwa hiyo nashukuru kwa kamati hii yote yenye kuwa hapa, na Bwana aendelee kuwabariki, na wa vijana waendelee kumwamini Yesu kama yeye hivi ememwamini, msiachilie tu. Amen.
Mwalose watotimbo ano iyanja lusuku lotwalo welwa na ono mbochwa neto